Mana tachembe za wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhiri na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa.
Yaani nakwambia usikubali mdai. Yaani mdai shoga yangu. Ai mdai. Yaani una bati damu changa, mimi kwa damu nyingine.
Karibuni. Safi vipi?
Hivi dada unajizima data?
Na nini?
Hivi hujui kama jana lilikuwa jambo langu?
Kwani unajua mtu kukosa au?
Kukosa. Mimi nilivyokuwa nakuletea mizigo nilikuwa najua kuna kukosa.
Mpaka unaanza kuongea jua limezama. Jua limezama.
Dada, sasa hivi saa ngapi uko mpaka usubiri jua lizame?
Kwani wewe unaongea na wewe na unaongea na huyu?
Sio fair
BFF
Unaongea na wewe? Unaongea na wewe, unaongea na huyu?
10. BFF.
BFF wangu acha aongee.
Wewe ndo unanidai?
BFF.
Subiria jua likizama nitakuletea hela yako.
Set love.
Mchumba wangu.
Niambie baby.
Safi vipi?
Mimi nasepa.
Au si baadaye basi mida.
Haina noma. Kuna shida?
Hakuna hata shida mpenzi wangu vipi?
Mambo yote yako poa.
Jamani. Jana ulikuwa na Saidi. Juzi ulikuwa na sio mali. Leo upo na Kikunde. Alafu 300,000 unaikosa.
Baby, jana ulikuwa na nani?
Kaka ulikuwa hujui au upo peke yako?
Tulia. Jana ulikuwa na nani?
Kaka, sijakuwa na mtu, mimi nilikuwa na wewe peke yako. Kwani vipi yani?
Kwa nini unamtaja Saidi?
Si tumelala wote. Saidi ndo nani sasa?
Ni nani?
Waulize sasa Saidi ndo nani?
Hivi baby, wewe unakosa kitu gani kwangu? Nimekufanyia mangapi? Una shida gani? Nimekupa shilingi ngapi?
Kwa hiyo unakaa kabisa unasikiliza hawa.
Juzi kuna kitu umeniambia una shida kama na shilingi 50,000 nimekugaia. Leo asubuhi nimekuletea shilingi ngapi tena nyingine? Sasa ni shida ni nini mpaka unakuwa hivyo?
Kwa mpenzi wangu kabisa unakaa unasikiliza hawa watu.
Hapo nisikilize wewe. Acha tamaa kwa sababu je, mimi jina la Kikunde Stopa sijaitwa kizembe.
Hamna bwana mpenzi wangu.
Umeona? Mimi ni mtu hatari, alafu wewe vitu unaniletea usiniletee shida wewe.
Hamna bana. Hamna bana.
Hebu niache.
Kwa unakaa kwa unasikiliza hawa jamani.
Mbona tamaa sana wewe dada? Nimekuja wewe, mimi leo asubuhi nimekuja na shilingi ngapi? Hii naondoka nayo shilingi ngapi? Yote kwa sababu yako upendeze, uwe vizuri. Sasa leo hii unakuja unaniletea tamaa mimi, unaletea watu wengine wa ovyo. Alafu siwatambui.
Hamna bana, hamna mpenzi wangu.
Wewe vipi? Ah, niache. Tena nisikilize kwa makini. Yaani ukizidi kunifuatilia nitakufanyia kitu kibaya sana. Umesikia? Nitakufanya kitu kibaya. Nipitie mbali.
Naomba nisamehe.
Wewe niache.
Dada, kuachwa umeachwa.
Hivi
Kubadilisha wanaume unaweza ila kulipa hela za watu huwezi. Sasa leo hapa sitoki mpaka unipe hela yangu.
nyie mnajielewa haswa nyie? Hivi mnajielewa?
Tunajielewa nini?
Mna akili timamu haswa?
Tunajielewa nini? Kama michezo iwezi mrudishie ile ile laki na hamsini.
Yaani mshaniharibia ugali wangu afu niwape hela yenu.
Hela utatoa, utake utatoa, usipotaka utatoa.
Sasa yaani mtasubiria sana. Yaani mtakaa hapa hapa kusubiria hiyo hela yenu.
Wewe unajifanya mjanja, sisi wajanja zaidi yako,
Nimeshaambia.
Ai wewe mdai, sio unapomuona.
mshenzi.
Mazoea.
Shangazi za hapa.
Salama.
Shikamoo shangazi.
Habari za nyumbani?
Salama.
Hapa salama.
Shangazi, mimi nimekuja hapa ndio kumuulizia Maila.
Kuja kumuulizia Maila?
Ndio shangazi.
Kuja kumuulizia Maila, Maila yuko hapa kwangu.
Kwa sababu nimetoka nyumbani nimeenda kwa Jogo, ananiambia kwamba Maila ipo huko.
Kwangu kajaje huyo Maila? Mpaka umeenda kwa Jogo umeambiwa mtoto yupo hapa. Kwangu mimi kafikaje ya Maila?
Hapa kamleta yeye, ndio maana kaniambia ipo hapa. Ndio maana nimekuja.
Sasa Jogo ndio babake, wewe umemwacha mtoto. Huku kwangu mimi kuja kumuulizia huku ndio kwa babake.
Kuna mambo yalitokea tu shangazi, na ndio maana nikamwachia mtoto mimi nikaondoka zangu.
Mimi hapa kwangu hayupo.
Sasa shangazi, kwa hiyo Jogo atakuwa ameniongopea mimi kwamba Maila ipo huko, afu unaniambia Maila yupo.
Mtoto mwanangu mimba umeibeba wewe miezi 9. Na hospitali umeenda wewe. Itakuwaje wewe uondoke umbwage mtoto tena mwanaume? Wewe mwenyewe kweli akili hiyo inakuja kweli? Kitu gani kilichokubabaisha wewe?
Ila shangazi, nimejua kosa langu na ndio maana nimekuja shangazi.
Umejua kumbe kosa lako.
Sio usichana shangazi. Si unadhani mwanao aeleweki, alikuwa aeleweki hata kidogo. Ndio maana nikaamua nimwache.
Sasa mwanangu aeleweki hata kidogo. Sijakataa, yeye si mwanangu. Vijana wa sasa hivi nyinyi mshadanganyana huko. Ndio maana umembwaga mwanao, umechukua umeondoka. Leo unakuja kuulizia kwangu mimi nimeletewa mtoto hapa. Sina mtoto mimi.
Ila shangazi, nimejua kosa langu na ndio maana nimekuja shangazi.
Unavyoondoka leo, sitaki hapa kwangu tena ukanyage. Kumbe kosa lako si unalijua. Basi nenda kaite wazazi wako.
Sawa shangazi. Nimekuelewa.
Haya, nenda.
Ukishakanyaga hapa basi ujue umekuja na wazazi wako, tukae tuyaongee, tuyamalize. Sina tena mjadala. Msichana mzuri, miguu imekukauka kama kitu gani? Sio kuniulizia mtoto kwa kwangu mimi inahusu. Nendaga huko. Mwanao atakaoja hapa tena nije kumkandia mwanangu tena 1 2 3, au mwanao kafanya hivi, mwanao kafanya nini, nimkandie mwanangu. Sio kweli. Wewe umembwaga mtoto, basi nenda katafute mtoto mwingine. Sio umesema umemkata mtoto kwa sababu gani mwanangu haeleweki? Nenda katafute hao wanaoeleweka.
Mtu vipi?
Fresh.
Kawaida.
Kama
Vipi sasa mwenye mazingira? Nakumisi kweli mshikaji wangu.
sikia mwambie. Mimi nimekuja hapa sio kwa niaba ya mapenzi. Sijui unanielewa. Mimi nimekuja hapa kwa kazi.
Sawa kazi, lakini unajua tangu ni mazingira yale tokeo umenikabidhi mzigo ule pale mwezi mzima mimi nimekumisi muda mrefu hatujaonana. Mambo yalikuwa pigili pigili mengi.
Sikia nikwambie, kazi kwanza, mapenzi baadaye. Vipi kazi umemaliza hujamaliza?
Ah, mzigo nimemaliza. Mzigo nimemaliza, sema kuna madeni ya watu mdogo mdogo na kuna mtoto fulani namsikiliza na vipengele kidogo aniletee. Niache kama kesho mpaka kesho kutwa mimi nitakuwa fresh ndio ukabidhi mzigo wako. Ila mimi nilichokuita hapa sio masuala ya kazi, nimekuita hapa mazingira yangu, maana nimekumisi mchumba wangu mwezi mzima hapa sijaonana.
Sikia nikwambie, unajua nilikwambia ile kazi huwezi kukopesha.
Najua hilo.
Na nilikwambia kwa sababu ile kazi mimi sio yangu. Mwenye kazi yake anataka pesa yake. Kwa sasa basi, sitaki kusikia maneno mengi, nachotaka pesa napata pesa ngapi, muda gani? Yaani kesho napata muda gani?
Sijakataa. Yaani sijakataa hicho kitu unachoniambia.
Ila kumbuka tuna mwezi mzima tukiachana na masuala ya kazi, unajua mimi mtu wangu unajua. Na muda mrefu unajua nimekumisi sijakuona mshikaji wangu. Ndio maana nimekupigia simu uje hapa tuongee mazingira mimi na wewe mahusiano yetu yalikuwa vipi. Kazi zipo tu zitaendelea.
Sitaki kusikia maneno mengi, nachotaka pesa napata hapa saa ngapi, muda gani? Yaani kesho napata muda gani?
Sawa, kwa vipi kuhusu hili nilokuambia hapa?
Nikuletee mzigo mwingine.
Nao ulifikiria vile vile kwa upande wangu.
Kesho asubuhi saa 2 niko hapa. Nakuja kuchukua pesa na nikute taslim. Sitaki tamaa ipungue. Na hisi umenielewa.
Ah, baridi mtu hapo nyesha kusoma si ndo maisha yako unachagua hivi.
Nini?
Mbona tufiki?
Kwani wewe shida yako nini? Si umesema unataka unisaidie?
Tufike tuongee na jamaa.
Tushafika.
Mbona usinichanganye hiyo? Sasa hapa ni wapi?
Ndio tunapokutanyaga ni hapa.
Yaani lengo langu tufike na huyu jamaa, tuongee naye afu iwe hivyo.
Nimeongea naye kaniambia nitamkuta hapa. Hayupo, sasa mimi nifanyeje? Au kachelewa kufika.
Wewe unasema?
Ndio.
Yaani mkutana hapa?
Ndio.
Kwani huyu mtu manake hana makazi, hana pa kulala, hana pa kushinda. Mnakutana hapa?
Yeah, hana kwake, hana ghetto. Mara nyingi tunaenda kushinda kwa marafiki zake au tunakutana hapa.
Are you serious, Glory? Yaani ni mtu wa ajabu kabisa. Mwanamke mzuri, unakuja huku Uswahilini, mtu ambaye hana makazi, hana pa kukaa, hana mbele hana nyuma, hana hata maana. Kweli?
Yes, I'm serious.
Hivi Glory, nilikuwa kama ni mtu wa maana sana, mwanamke wa maana sana, lakini umeniangusha kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Sikia. Mpigie simu. Hey.
Samahani, simu ya mteja uliopiga haipatikani.
Simu haipatikani.
The number you
Umeona sasa? Mimi nilijua.
Unajua nini?
Mtu anayekupenda anakujali na kukuthamini. Wewe utakuwa amezima simu tu.
Hapana, labda mtandao, ngoja nirudie tena kupiga.
Sawa, fanya hivi.
Samahani, simu ya mteja uliopiga haipatikani. The number you're calling is not reachable.
Haipatikani.
Glory, unakaa kwamba wewe na mtu ananipenda na mpenzi wangu, which kind of love ambao upo nalo? Huyu mtu hakupendi, hakujali, achana naye. Mimi ile swali limenishinda, nimechoka.
Hasa msaada uliosema unanipa uko wapi?
Huyu mtu sio mtu wa hadhi yako. Kuanzia sasa nimekaa vya kutosha, nimetembea vya kutosha mpaka kufikia hapa, mabonde, mashimo na nini. Nimechoka, nimechoka on the top ya kuchoka, yaani nimechoka kabisa.
Sasa ndo nini? Ndo msaada uliosema unanipa?
Mimi siwezi, Glory.
Ndio maana nilikuwa sitaki kumshirikisha mtu. Oh, nimemshirikisha mtu kakimbia. Ah.
Oh, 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 yeah. Ina maana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhili na viapo ulivyoapa umesahau, hata wa pendo la kweli
Sawa mwanangu. Mimi kwa uhitaji wangu nilipokuta asubuhi alikuja hapa mwezio mama Amaya.
Mama hiyo.
umesahau.
Shida nini?
Ujaji wake alikuja hapa ananiambia mtoto yuko hapa kwangu.
Hivyo lakini kwa chumbani cha shangazi yule.
Sijui tena mimi mwanangu. Maanake siwezi nikaongea sana.
Angekuwa na timamu asingemwacha mtoto katika umri mdogo kama huo.
Kasema yeye alimwacha mtoto nyumbani, alitoka kwa matatizo ya kwako wewe. Na leo amekuja hapo nyumbani umemwambia mtoto yuko kwangu mimi, na mimi kwangu nimemkataa. Mimi huko sina mtoto.
Huyu ana akili shangazi. Tena ana akili kabisa. Ila mimi nahitaji ushauri kutoka kwako.
Mwanangu, mimi la kushauri ninalo. Lakini kwa watoto wetu wa sasa hivi nyinyi, mimi naweza nikakushauri.
Lakini ukitoka hapo ukifika huko nyenyewe mnaenda kuelewana. Mwisho wa picha sasa mimi naonekana kama mnafiki.
Kwa nifanyaje?
Shangazi naye si baba.
Ndio.
Mimi kwa yule mwanamke mama Maila simtaki. Na hata mwenyewe nimemwambia, sio nakwambia wewe mwanangu. Yeye mwenyewe nimemwambia simtaki.
Sawa shangazi. Na pia naahidi pia nitakuzingatia ushauri wako ulionipa.
Kweli mwanangu?
Maana hata mwenyewe shangazi, tokea nimekaa naye mpaka ameondoka kwangu, mpaka Maila nimemlea peke yangu, nimejua kama ana mapungufu sana makubwa. Angekuwa anajielewa asingemwacha mtoto kama umri alomwacha Maila. Kwa hiyo mimi kama mimi ushauri unaniambia nitafanyia kazi na kuahidi nitalisimamia hilo.
Kama kweli mwanangu utalifanyia kazi, hata mwenyewe nitakusupport. Lakini sio kwa binti yule. Yule na mimi kashanifika hapa.
Sawa. Basi nakuomba hata umtambike tambikie kidogo Maila msahau, maana sometimes usiku analia sana.
Haina shida mwanangu.
Basi sawa.
Shangazi naye si baba. Mimi nitamtambikia mjukuu wangu, haina shida. Mlete mjukuu wangu mimi nitamtambika, haina tatizo lolote.
Basi sawa, kama umelizia leo shangazi, nitamleta Maila.
Haina shida mwanangu.
Asante.
Tina.
Mabe.
Mpaka sasa umefikia wapi?
Nilienda kwa Jogo kuongea naye kwamba namtaka Maila nikakae naye. Nitaje hapo siku mbili tatu. Ila lakini Jogo kukataa. Na kuhusu yale maswali yako mengine ulioniambia, nimeshindwa kumwambia.
Una maana gani?
Yaani siwezi kumwambia kwa sababu nitamwambiaje Jogo kama Maila sio mwanangu? Na pili, siwezi kwenda kukaa naye kwa sababu nimeshamfanyia vitu vya ajabu sana Jogo. Leo hii nikakaa naye, yaani siwezi.
Sikia. Nakuomba kabisa usinibadilishe nikabadilika kabisa. Unanijua fika mimi ni mnyama. Sikia, mwambie ukweli Jogo.
Nakuelewa kabisa, nakuelewa kabisa. Hivi nafikiria Jogo mimi atanielewaje? Nafikiria kabisa Jogo nimwambie kabisa Maila sio mwanangu. Hebu hata wewe ningekuwa hata wewe tu. Ungeweza?
Nyamaza! Sikia nikwambie Tina. Nimekuvumilia sana. Nitamwambia mwenyewe. Za tangu siku kadhaa.
Salama tu, sijui kwa upande wako.
Safi tu.
Kwangu ipo vizuri. Sijui mpaka sasa mmefikia wapi.
Kwa mimi upande wangu bado. Ila naamini ukishanipa muda siku kadhaa mbele nitafuatilia vizuri, nitakupa majibu yaliyonyoka kwenye mstari.
Safi, vizuri sana.
Na kwa upande wangu nasikia sikia tu jambo kuhusu yeye. Ila ukinipa muda nitafanya uchunguzi kwa makini, nitakuletea jibu kamili.
Vizuri sana. Mimi nawaamini sana nyinyi. Na kama mtafanya kazi vizuri, hakika mtafurahi.
Sawa, sisi tupo vizuri, tutafanya hiyo kazi kwa bidii kabisa.
Kwa umakini.
Kwa hiyo sisi tupe muda, na kama kuna vingine vya kutuongezea ukitupa sawa, haina shida. Ila sisi tupo vizuri, tutafanya kazi kwa ufasaha, ili mradi tu jambo letu liwe kamili.
Ondoeni shaka. Swali limeisha. Fanyeni kazi. Jogo. Nilimpa kazi Tina akwambia ukweli. Sio kama amefanya hivyo.
Hapana, mimi chochote.
Sawa. Ni ngumu sana kusema, pia ni ngumu sana kuamini. Lakini sina budi kusema.
Mbona uka mbui kaka? Ongea tu nikuelewe.
Amaila ni mtoto wa usaliti.
Sikuelewi unajua kaka.
Ni damu yangu.
Blaza, tunaheshimiana sana. Usivuke mipaka.
Jogo, huu ndio ukweli. Na hii siri ilikuwa mimi na Tina. Lakini yeye hakusema kitu. Sikia, huwezi kuupinga ukweli. Yule mimi ni damu yangu.
Yeah. Blaza, tunaheshimiana. Nakuomba usivuke mipaka katika hili. Mara damu yangu mimi. Hakuna mtu asomjua mtaa mzima hapa. Bado nakuheshimu.
Jogo, utanipiga ila haibadilishi kitu. Yule mimi ni damu yangu. Hivyo yani.
Ndiyo. Brother, nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana brother. Yeye katika hili utamtafuta mchawi nani?
Mzee Chaku. Yaani mambo yangu yameharibika kabisa. Nahisi kama kuna mtu ananichezea mchezo. Yaani huwezi amini mzee Chaku, kila kitu kimeenda ovyo. Vijana wangu wanakamatwa, kazi haziendi. Sipo sawa kabisa mzee wangu. Sasa na wewe ndio kimbilio langu mara zote. Wewe ndio mkombozi, wewe ndio mtu ambaye unanigea heshima hapa mjini.
Unakumbuka nilikwambia kitu gani?
Hapana, sifahamu kitu mimi mzee wangu.
Kuna masharti umekosea. Unajua masharti gani?
Mimi napambana kila siku, naamka nafanya kazi. Kwa kama kuna siku labda nimekosea, sikumbuki chochote.
Nilikwambia usipate mtoto. Nilikwambia mara tatu. Mara tatu. Wewe mwenyewe ndio umekosea, sio mimi.
Kwa hiyo mzee Chaku, mimi ndo kosa langu ndio hilo.
Ndio hilo. Umekosea tena sana.
Sasa mzee wangu, sikia. Basi fanya kitu, nisaidie, nitakupa hela yoyote ile mzee wangu, mzee Chaku. Fanya kitu mzee Chaku.
Kijana, siwezi kukusaidia. Umekosea mwenyewe, sio mimi. Nilikwambia mara tatu tatu hapa. Mimi nimemaliza. Na mteja ndani ananisubiri. Kwa heri.
Sasa mzee Chaku, mzee. Mzee.
Zile nadhiri na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota sina fadhali.
Pilipili mpakuchela pilipili we buka, pilipili mpakuchela pilipili we buka. Haya. Sha. Sha. Haya. Mzima kusini, mzima kuncholile, mzima kingindo. Haya. Asha. Choni pole pole. Haya. Haya. Karibu. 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 Toka. Toka. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Haya. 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 Toroka.
Mganga, mimi nimekuja.
Haya.
Jaji wangu mganga, nataka nipate taarifa kuhusu mtoto wangu wa Maila. Nimejua taarifa lakini sina uhakika. Kwa hiyo nimekuja kwako, nataka uhakika kamili.
Haya. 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 Puliza. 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 Haya. Haya. Sasa nisikize kwa makini, sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Aliongea yuko sahihi kabisa.
Kwa hiyo mganga, ni kweli Maila sio mwanangu?
Ni kweli. Yule sio damu yako.
Sasa inawezekana vipi mganga kwa?
Kazi ni ndogo sana. Hapa ndio umefika kwa mganga Kibaya. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Haya. Sasa unataka tumfanye nini?
Mimi nataka tumpoteze kabisa.
Haya.
Yule alomfanya Maila awe mtoto wake, apotee katika dunia.
Nimpoteze katika dunia hii.
Awe mfu kabisa.
Nimpoteze duniani kabisa. Apotee kabisa.
Na kuhusu Tina.
Ya.
Amsahau kabisa mwanangu.
Oh. Oh. Haya. Haya. Puliza. Puliza. Nuia. Nuia. Haya. Haya. Ya. Haya. Potea! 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 Hapa duniani uende kuzimu. Haya, na kufunga usirudi tena. Ya. Sasa kazi tumemaliza. Sasa kazi tumemaliza.
Mganga, kwa hiyo sasa hivi Maila atakuwa mwanangu mimi.
Maila atakuwa mwanao wewe tena wa damu kabisa. Na atakupenda kabisa.
Na kuhusu Tina,
Tina akamsahau tena Maila na mkumbuke kabisa katika macho yake. Sema jingine.
Lakini yule mwingine anataka awe mtu kabisa. Yaani apotee katika ulimwengu, yaani tumuue kabisa. Yaani nisimuone mganga.
Yaani hapa ndio imekwisha, tushamfunika humu kwenye kibuyu. Humu tena atoki tena milele na milele. Sawa? Nitakupa dawa. Hizi dawa nataka uzizingatie. Ya. Haya! Ikaeke mchangoni kwako. Unakulalia wewe. Sawa? Muda siku 3 asione mtu yoyote. Umenielewa? Sema tawile. Sema tawile. Sema kuncholile. Sema kali mwenga. Sema mboke pambano. Kuntende malabo. Hapo tumemaliza kazi. Nenda. Haya, nenda. Haya. Manyanga tango lelelelele manyanga tango kimbunga manyanga tango lelelelele manyanga tango kimbunga.
Umiza, yeah.
Classic.
Na Mana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau. Zile nadhili na vyapo ulivyo hapa umesahau. Hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa. Nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea, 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 mazoea. Da, ile puliza poa, kumbe ndo kwanza nakoka moto, maji marefu yani siyo poa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi, na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, unaniumiza mie. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa.
Bwana vipi ndugu yangu?
Da, fresh ndugu yangu.
Za masiku.
Za masiku safi. Naona leo mwanangu shio umetinga kanzu nini?
Leo mimi leo nipo kia haji. Wenyewe nasema hivi. Nikaona kimya kabisa sikuoni hata mtaa.
Mimi bwana ndugu yangu nipo Bunju shule, kazi yangu mimi boda boda.
Ndio.
Maisha yangu yanaenda.
Maana yale maisha tuko tunaishi ndugu yangu yale kwa sio maisha kwa kweli. Kabisa.
Mambo yangu yale tekea nisikie bwana watu tunakufa kama mgomba. Mimi kusema kweli maisha yale nimeyashindwa. Nimeamua kurudi. Nimepata bosi kanikabidhi Honda, maisha yangu yapo kwenye Honda.
Basi kama umefanya hivyo ni vizuri sana. Yaani vizuri sana kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi unaona kabisa nimeamua kumrudia Mungu wangu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi nipo kwenye swala la ibada.
Hilo jambo zuri shehe wangu. Hilo jambo kila mtu mwenyewe nalipenda, hata leo kesho ni swali. Lakini naanza mdogo mdogo nitafikia.
Ndio kama hivi ndugu yako nipo huko. Kwa kweli Mungu atusaidia sana.
Uweze simuona kama hivyo wenzetu wengine wote wako jela, wako wapi?
Sana.
Sisi wawili ndio tumepona. Toka
Hivi mpaka Fox naye alikamatwa.
Fox naona hospitali. Sababu ilipita kwa kioo kubwa nyumba hadi nyumba. Sasa ukapona ndugu yangu.
Ndio. Yeah, bado kuna kipengele unaona mpaka hivi hata mimi nilivyo. Kuna baadhi ya watu wengine huwezi amini, yani hawajaniamini bado. Lakini mimi ninavyoona taratibu kadri ya siku zinavyozidi kwenda naamini watakuja kuniamini.
Sawa, hiyo issue itabadilika. Kama huyo bosi anakumbuka kitu hii, akaniambia wewe bwana mdogo wangu ulikuwa maisha yako yakosea. Kabidhi chombo changu cha milioni 3. Kapambane. Sitaki habari za kuwekana usela, sijui nimeuza kitu hichi, nimeuza kitu hichi. Na kweli mimi usela nishaachana nao.
Sasa muda umekaribia, nataka niende masjid hapo kidogo nikapate raka.
Masjid.
Maana muda ndo
Sana kupeleka shehe wangu sana. Muda ni mali. Usinipe hata sheria, mimi nakupeleka shehe wangu, na mimi napenda nipate kwa kunishika mkono na mimi nisiishi.
basi, shukrani.
Sawa, tuondoke.
Mazoea, mazoea. Da, ile puliza poa, kumbe Nakoka moto, maji marefu yani siyopoa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi, na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, unaniumiza mie. Leo kuusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, mautu.